Naam, katika upande wa habari za biashara na uchumi tunaelezwa kwamba maafisa ugani katika halmashauri ya wilaya ya Lindi wamekabidhiwa jumla ya pikipiki 30 ambazo zitawasaidia kutoa huduma za ugani kwa wakulima, ikiwemo mpango wa umwagiliaji na uendelezaji wa zao la korosho. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Pikipiki hizo zimekabidhiwa kwa maafisa ugani hao na halmashauri ya wilaya ya Lindi kwa kushirikiana na Tume ya Umwagiliaji kupitia miradi ya SSIDP na mpango wa kuendeleza zao la korosho kupitia mfuko wa wakfu. Akikabidhi pikipiki hizo kwa maafisa kilimo, mkuu wa wilaya ya Lindi licha ya kuwataka maafisa hao kutunza vyombo hivyo na kutumika kwa kazi iliyokusudiwa, pia ameagiza kufanyika kwa tathmini ya kilimo cha korosho, huku akiwataka wakulima wajikite katika kilimo hicho kinachosaidia kukua kwa uchumi wa mkoa wa Lindi.
Lengo letu tunataka wilaya yetu ya Lindi mikorosho yote ambayo inaweza kuhudumiwa na wananchi wahudumie mikorosho, kwa sababu inaongeza tija. Wakiongeza tija, uzalishaji unakuwa mkubwa, kwa hiyo watapata fedha, na wakipata fedha watajiondoa kwenye limbi wa umasikini.
Ni kweli tunapata tabu sana wanapotembea kwa miguu kwenda maeneo mbalimbali. Sasa itatufanya tuweze kulinki vizuri, kuwasiliana na wakulima wetu kwa wakati wote ule, hata kama iwe saa ngapi watakapokuita kuna tatizo, tutakuwa tumefika pale.
Afisa kilimo wa wilaya ya Lindi Bwana Haruni Kihara ameeleza mpango wa halmashauri yake kuboresha kilimo licha ya kuwa na upungufu mkubwa wa maafisa wa kilimo ambao imedaiwa kutokidhi idadi kubwa ya vijiji katika wilaya hiyo.
Idadi ya maafisa ugani tuliokuwa nao katika halmashauri yetu ni 67. Kwa maana hiyo sasa tumeshafika lengo la asilimia 50 na bado tunaendelea, tukipata fedha tutakuwa tunaendelea kununua kwa awamu mpaka maafisa ugani wote waweze kuwa na vyombo vya usafiri ili waweze kuwafikia wakulima kwa urahisi.
Hivi karibuni kupitia mpango wa kuendeleza zao la korosho limesambaza miche ya zao hilo katika mikoa yote inayolima korosho ili wakulima waanze kuachana na mikorosho ya miaka mingi na kuongeza uzalishaji katika mikoa ya Lindi na Mtwara.